Wa Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo. Jana tumeona mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP aliwasilisha hati ya kutokuwa na nia kuendelea na rufaa yake aliyofungua kwenye mahakama ya rufaa ya Tanzania kanda ya Iringa, kupinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Iringa kukuacha huru katika mashtaka ya kutoa taarifa za uongo kwamba ulitekwa nyara mwaka 2018. Baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka hayo. Sasa unazungumziaje uamuzi wa DPP kuondoa rufaa yake dhidi ya uamuzi huu?
Kwanza nashukuru sana Mwanahalisi na Edna, nashukuru sana kwa kweli. Moja, nitumie fursa hii maridhawa kushukuru mtandao wa Tetezi Tanzania THRDC chini ya mkurugenzi Onesmo Ole Ngurumwa. Muhimu sana kwa sababu yeye tangu mwanzo wa kesi kabisa, mwanzo kabisa yeye na taasisi ya THRDC 2018 walikuwa wakinisaidia, walinipa mawakili na wakanisaidia hizi prokusheni za kwenda Iringa na kurudi, usafiri, naendaje Iringa narudije. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru mawakili wangu ambao walikuwa chini ya THRDC, Jebra Kambole na Chance Luoga wa Iringa. Wamefanya kazi nzuri sana kwa sababu kwa kweli walinichukulia mimi kama mdogo wao, na tangu mwanzo wa kesi mwaka 2018 tumeenda nao, walivyokata rufaa nimekuwa nao mpaka hivi, mpaka jana nilikuwa nao Iringa wote kwa pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi nafarijika sana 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 sana. Nafarijika sana sana kwa kweli, na naombea dua Mwenyezi Mungu atawabariki kwa kazi kubwa ambao wanaifanya. Wanafanya kazi kubwa sana ya kutetea vijana na watu ambao wanakumbana na changamoto kutokana na utetezi wa haki. Kwa historia kidogo, maamuzi ya jana yaliyofanywa na DPP ya kuondoa kesi ni kwa mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa kanuni ya 77 kanuni ndogo ya 4, kanuni ya rufaa, kanuni ya rufaa ndio ilimfanya DPP kuondoa kesi ambayo ilikuwa mahakamani. Lakini tukumbuke kwamba kesi ilikuwa imefika kwenye hatua ya mahakama ya rufani, mahakama ya mwisho katika kwa maamuzi jamhuri, kwa sababu mara ya kwanza kabisa hukumu ya kesi hii imetolewa katika ngazi ya mahakama mkazi Iringa. Ilikuwa ni tarehe 5 Novemba mwaka 2018 chini ya Hakimu Liadi Chamshama ndo alitoa maamuzi na akanipa ushindi baada ya serikali kushindwa na jamhuri kushindwa kuthibitisha. Jamhuri alikata rufaa tena, uamuzi wa rufaa kwenda mahakama kuu. Mahakama kuu tukaenda tukasikiliza rufaa, tukajitetea pia, na wenyewe wakaja na ushahidi wao kwamba wamepinga maamuzi ya mahakama ya chini. Tarehe 23 Desemba mwaka 2019 Mahakama Kuu ilitoa tena maamuzi kwamba jamhuri imeshindwa kuthibitisha na wameshindwa kabisa, kwa sababu ile judgment ukisoma ambayo alitoa Jaji Kente, na alikuwa anawaambia kabisa polisi kwamba walishindwa kuchunguza tukio langu, walishindwa kufanya upelelezi, badala yake wakanigeuza mimi kuwa mtuhumiwa badala ya kuwa mlalamikaji. Kwa hiyo nikawa nimepewa ushindi katika mahakama kuu. Kwa hiyo imeenda hivyo, tukawa tunajua kesi imeisha, lakini Mei 11, 2020 serikali ilikata rufaa tena, serikali kupitia DPP ilikata rufaa mahakama ya rufani, ni mahakama ya mwisho kabisa, kwamba haijaridhishwa na maamuzi ya mahakama kuu kunipa ushindi kwamba nimeshinda. Kwa hiyo ikakata rufaa, kwa rufaa ile ikapangwa kusikilizwa jana tarehe 23 Machi 2022. Kwa hiyo niliitwa kwenda kuchukua summons Dar es Salaam. February ndio nilienda kuchukua summons hapo mahakama ya rufani Dar es Salaam, na baadaye tukaelekea Iringa juzi jana tukaenda mahakamani. Kwa THRDC na washukuru na mawakili wangu pia walikuwa na mimi jana. Kesi ile ikawa rufaa ile jamhuri wakaona waiondoe, wakasema kwamba hawana nia ya kuendelea na ile kesi na ile rufaa ambayo walikuwa wameifungua. Sasa kwangu mimi nachukulieje? Ilikuwa ni mambo mawili tu kufanyika siku ya jana. Either waiondoe kesi au kesi iendelee kuwepo mahakamani au tuendelee na rufaa aliyofungua washindwe tena. Maana ilikuwa washindwe Waonekana wameshindwa kuthibitisha au kuondoa kesi. So by the way, wasingeweza kushinda 99%, wasingeweza kushinda kuthibitisha, wasingeweza kushinda kabisa katika kutoa uthibitisho wa madai yao au ushahidi wao ambao wanao, kwa sababu ukiangalia hukumu ya Liadi Mohamed Chamshana, hukumu ya mwanzo kabisa, ukisoma na hukumu ya pili, wanaambiwa kabisa walishindwa kuthibitisha hata katika kiwango cha tunasema balance of probability. Tunasema balance of probability ni kwa sababu katika kesi za criminal, kesi za jinai, unapaswa kuthibitisha beyond reasonable doubt, yani thibitisha pasipo na shaka katika kesi za jinai. Lakini katika kesi za madai angalau thibitisha on balance of probability. Kwa kiwango ambacho kinapaswa kithibitishwe kwa unyeti zaidi ni katika kesi za jinai. Sasa judgment ilisema jamhuri katika mahakama kuu walishindwa hata kuthibitisha katika kiwango cha balance of probability, yaani hata kile kiwango ambacho kidogo kinachohitajika katika kesi ya madai walishindwa kuthibitisha. Kwa namna hiyo wasingeweza kuja kuthibitisha kwa kuweza kupinga maamuzi yaliyotolewa na mahakama kuu. Na mkumbuke maamuzi haya yote mawili yalitolewa kipindi kile ambacho viongozi hawa kulikuwa mifumo iko hovyo, demokrasia purukushane, mahakama zetu ndio hivyo, ikawa shida hata katika kutoaji maamuzi. Lakini still mahakama iliweza kuona kwamba hapa hakuna haki, hapa jamhuri ilikosea, na wakaweza kuambia jamhuri kwamba mlikosea, badala ya kufanya uchunguzi kwa tukio ambalo lilinitokea, badala yake walinigeuza mimi kuwa mtuhumiwa. Kwa hiyo hii ilimaanisha kwamba wasingeweza kuthibitisha. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kimebaki ni either waiondoe kesi mahakamani au waendelee na rufaa yao ambayo walikuwa wameikata ili washindwe mara nyingine. Kwa hiyo ingekuwa, nadhani ndio kesi yangu ndio ingekuwa ni kesi ya kwanza, kesi ya cyber crime kufika katika ngazi ya mahakama ya rufani, yani mahakama ya rufani kuchungulia kifungu cha cyber crime kile ambacho walinishtaki nacho. Kwa hiyo wakaamua wenyewe kuiondoa. Kwa waliondoa si kwamba eti wamenisamehe, wameiondoa kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kuthibitisha, na kama wangeweza kuendelea wangeshindwa, by the way, kwa sababu ni kesi ambayo ilikuwa haina ushahidi wowote ule. Yes.
Imekuathiri kwa kiasi gani tangu mwaka 2018 mpaka jana ambapo DPP aliamua kutoa nia yake kabisa kuendelea na rufaa?
By the way, kesi imeniathiri. Kesi imeniathiri kwa sababu kupitia hii kesi nilisimamishwa masomo mimi. Nilisimamishwa masomo kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wana bylaw. Zile bylaw anasema mwanafunzi ambaye atashtakiwa, ukishtakiwa tu, sio umekutwa, ukishtakiwa na kesi ya jinai, kesi ya criminal case, unasimamishwa masomo mpaka pale hukumu itakapokuwa imetolewa. Kwa hiyo mimi nilivyoshtakiwa na kesi ya jinai kwa mujibu wa bylaw nikasimamishwa masomo. Kwa hiyo almost mwaka mzima mimi sikuwepo masomoni. Kwa hiyo nilirudisha nyuma sana, lakini pia frustrations nini, lakini nashukuru Mungu kwamba nilipata kuwa na watu nyuma ambao wananishauri, THRDC, wakina Jebra Kambole, Chance Luoga, hata viongozi kadhaa ndani ya vyama katika kipindi wamekuwa wakinishauri kwamba these things vitaisha, endelea kuwa imara, endelea kusimama. Na Watanzania wengi, rafiki zangu, jamaa zangu, familia yangu wamekuwa wakinishauri kwamba sitaki kuvunjika moyo na changamoto ambazo zinatokea. Kwa hiyo mbali na athari za changamoto mbili tatu ambazo zilikuwa zinatokea, lakini hazikuweza kunivunjisha moyo kurudi nyuma, bali ziliendelea kuniimarisha zaidi na kuweza kuwa na ujasiri wa kusonga mbele. Yes.
Umezungumzia athari katika masuala ya kielimu, vipi kuhusu kijamii, kiuchumi? Ulikuwa hautetereki zile safari za kutoka Dar kwenda Iringa au kokote uliko kwenda Iringa kuhudhuria kesi, gharama za usafiri, maradhi na vitu vingine, ulikuwa unazitoa mwenyewe au ulikuwa unapata msaada kutoka kwa watu?
Kwa kweli nashukuru. Mengine yalikuwa ni mimi binafsi, mfano masuala unajikimu namna gani, unaishije, sababu ni kipindi ambacho na kesi, ni kipindi ambacho nipo nyumbani, na kulaje, na lalaje, naishije, nalipeje kodi. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa yanahusu mimi mwenyewe binafsi. Lakini yale mambo ya kwenda mahakamani, Iringa, gharama za mawakili, nashukuru Mungu Mtandao wa Watetezi Tanzania THRDC chini ya mkurugenzi wake Onesmo Ole Ngurumwa ndio ambaye alikuwa ananisaidia haya mambo, ndio ambaye ilikuwa inanisaidia kuhakikisha kwamba naenda kwenye kesi, nafika kwa kesi kwa muda unaotakiwa, nikiwa kule namna ninavyokaa kule mpaka kesi inapoisha, ninaporejea Dar es Salaam. Lakini mawakili wangu, gharama za kuendesha kesi, namna ambavyo wanalipwa, nafanyaje, hiyo yote ilikuwa ni chini ya THRDC. THRDC ni taasisi au ni shirika lisilo la kiserikali au ni taasisi isiyo ya kiserikali, yani Azaki, ambayo inahusu utetezi wa watetezi wa haki za binadamu. So swala langu mimi mpaka changamoto zile kunifikia ni kwa sababu ya majukumu yangu ya utetezi wa haki za watu. Nilikuwa nikitetea changamoto za wanafunzi kipindi kile, nilikuwa mwenyekiti wa wanafunzi Tanzania. Kwa kupitia kutetea haki za wanafunzi, kusemea changamoto za wanafunzi na kutaka mamlaka itake responsibility kwa changamoto ambazo zilikuwa zinatokea, ndio alipelekea yale. Kwa hiyo THRDC ilinitema mimi kama mtetezi wa haki za binadamu, na ndio maana ikaweza kubeba majukumu yote kadhaa ambayo yalikuwa yananipata kipindi kile, mambo ya kesi iliweza kusimamia yenyewe, mawakili wangu, lakini mambo mengine ya kijamii, naishije, na vaaje, na lalaje, na kuleje, haya ndio mambo ambayo yalikuwa ni juu yangu mimi. Na kumbuka kipindi kile ni kipindi ambacho nilikuwa na kesi, kwa hiyo hata kupata kazi kwa vigumu sana. Yaani kupata kazi, mtu kwenda sehemu, ukaomba kazi, wengine wanakuogopa. Sema, yani kipindi kile ilikuwa ukiwa na kesi afu kesi hiyo imefunguliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wana hofu kwamba nikimpa kazi huyu serikali itanifuatilia na mimi kwamba mimi ndio namweka mjini huyu kijana. Kwa hiyo hata watu mashirika yakawa naogopa hata kuniajiri, hata kupata kibarua chochote. Kwa hiyo nikawa naishi mjini kingumgumu. Kwa hiyo ilinifanya hauko chuo, upo nyumbani, unahitaji mahitaji, hauna kazi. Kila unapoenda upate sehemu ya kujishikiza, watu wanaogopa, hawataki kuajiri kwa sababu wanaogopa kwamba ikionekana na mwajiri NONDO hapa itakuja kuwa shida. Kwa hiyo changamoto ni hizo na ni nyingi sana zimetokea. Ilifikia wakati jamii kupitia kesi yangu wananiangalia mimi katika taswira tofauti. Wengine wananiangalia mimi kama ni mkosoaji wa serikali, wengine wanaona mimi kama ni kijana ambaye natumika. Sema ilikuwa ni narrative ile ilijengwa kwamba mimi natumika na Zitto, natumika na Mbowe, natumika na Mange Kimambi. Ewe sema tu natumika na Mbowe, sema natumika na Mange Kimambi na Zitto, tukufutie kesi. Wengine walikuwa wanaogopa kabisa hata kuwa karibu na wewe, kwa sababu akiwa karibu na wewe itaonekana yeye yupo karibu na wewe. Kwa hiyo itaonekana yupo karibu na mtu ambaye anaichukia serikali. Baki ilikuwa na kwamba mimi sio mzalendo, mimi natumika dhidi ya serikali. Kumbe sivyo, kwa sababu hii nchi ni yetu sote, ni yetu sote nchi. Na hatupaswi kuwa tunaangaliana katika jicho la chuki, jicho la uadui kwamba huyu anayekosoa serikali sio mzalendo, huyu anayekosoa serikali anatumika, huyu anayekosoa serikali tumpe kesi, huyu anayekosoa serikali tumkamate, huyu anayekosoa serikali tumteke, huyu anayekosoa serikali. Hatupaswi kwenda huko. Sisi sote ni Watanzania na hii Tanzania ni yetu. Viongozi ambao wako madarakani, viongozi ambao wanafanya majukumu yao kwa niaba yetu sisi. Kwa hiyo changamoto zote ni kwa sababu ya critics kwa mamlaka, na tunafahamu mamlaka iliyopita, serikali ya awamu ya 5, ilikuwa haitaki kukosolewa, ilikuwa haitaki kuambiwa, ilikuwa haitaki watu watoe maoni yao dhidi ya serikali. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mkubwa sana kwa serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia, ushauri wangu mkubwa sana ambao naweza nikasema nitoe, kwanza asipite njia ya mtangulizi wake, njia ya serikali ya awamu ya 5 iliyopita, njia ya mkosoaji kupewa makesi, njia ya mkosoaji sijui kutekwa, njia ya mkosoaji kukamatwa sijui, njia ya wakosoaji kuonekana sio wazalendo, njia ya wakosoaji kuonekana ni maadui, njia ya wakosoaji kuwekwa lebo kwamba wanatumika. Asipite njia hii. Mtu mzuri ambaye anaitakia mema serikali au mtu mzuri ambaye anakutakia mema hata wewe ni mtu anayekwambia ukweli, mtu anayekukosoa.
Kwa sababu anahitaji ufanye mazuri zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.